Ngaiwe, mbona naweweseka hivi? Ataamka kweli huyu?
Ataamka, niamini mimi. Yaani mpaka viongozi wenu wamenikabidhi mimi. Unajua hili swala kwangu ni dogo sana, ila dawa niliyompa ni kali mno. Kwa hiyo hapo inamuonyesha kila kitu. Usiwe na shida na mimi, lazima anyanyuke, na huyu ndio mkombozi wenu. Tuko sawa?
Niko pamoja na wewe, ngoja tusubiri.
Najua kuna mambo mengi sana yametokea na mengine yanakuja na sio mazuri kwetu. Ni hatari sana. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie kila vita ambayo nitapambana niweze kuishinda na kuvisaidia vijiji vyetu.
Mwandola ameelekea wapi?
Mwandola ametoka na ametoka kwa hasira kubwa sana. Anadai kwamba atahakikisha nampata mwanaye.
Sawa. Mimi nachokuomba, naomba uimarishe ulinzi hapa. Mimi natoka mara moja. Kuna sehemu naelekea. Kuna mambo ya muhimu sana nayafuatilia. Naomba uwe makini sana na Mwandola.
Sawa, lakini nasikia katika kijiji chetu kimevamiwa na watu wabaya. Kwa hiyo huko unakoenda jitahidi kuwa makini.
Ni kweli sasa hivi kijiji chetu kipo katika hatari kubwa sana. Naelekea huko nikajue nini tatizo.
Sawa, mimi nipo hapa hapa.
Dada Sauda, tena afadhali hata nimekukuta. Maana nilikuwa baada ya kutoka kwa mwenyekiti mguu moja kwa moja ulikuwa mpaka kwako.
Kuna nini tena Mzidole?
Kuna habari njema nimeipata. Mama, sasa hivi tumepata chuma. Tumepata chuma tena chuma kweli kweli.
Sasa mbona unanifunga funga? Niambie.
Nimetoka kule kwa mtabiri. Yaani kulikuwa kuna wagonjwa hivi. Lakini kile chuma baba kinaitwa vava kimetia pale mguu. Dakika mbili. Tena dakika mbili nyingi, sekunde yule mwanaume anafaa kutembea, unaambiwa kama jogoo akimshika mtu ametoka huko, akimshika huko. Cha ajabu sasa. Mpaka ule mganga unamjua wewe mwenye madevu hivi anatembea kama nani amekula nzi yule. Alikuwa amekuwa matiti pamoja na nundu hapa nyuma. Kama shepula kajala, yule mwanaume kafanya namna hiyo. Sha, kafuta kama anafuta upepo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wagonjwa wote walioko kwa mtabiri wamepona?
Hakuna mgonjwa hata unakosea wewe Sauda, wewe unakosea ukisema kuna wagonjwa. Kule hamna wagonjwa tena. Mwanaume kashamaliza habari yote. Mwanaume kashamaliza habari yote. Kila kitu kimeisha. Sijui umeelewa. Tena sasa wazo ambalo niko nalo mimi. Sijui umeelewa Sauda. Wazo nilikopo nalo hapa mimi ni kubwa na litakusaidia wewe, kwa sababu yule mwanaume tukishirikiana naye lazima atamsaidia ndugu yako, kaka yako Tofa. Atakuwa sawa na anaweza hata akamfundisha vitu vingi zaidi ambavyo wewe unavijua. Sijui umeelewa. Maana tukishirikiana na yule baba atapata kampani, tutashinda nguvu. Maana waganga wa huku wewe unajua mwenyewe. Dakika mbili tu hawachelewi kumchafua yule kiumbe. Anaweza akamfanyia figisu mpaka akaondoka. Hebu tujaribu kushikamana kwa sababu hapa tayari tushapata ukombozi Sauda, unajua.
Eh? Ina maana hawa waganga wetu walishindwa kuwatibu wagonjwa mpaka kaja mtu mwingine kuwasaidia?
Mule nako kulikuwa kuna waganga, mimi nilikuwa nawaangalia tu wale nao waganga bwana. We mganga anachuma nani mvumbasi anaenda kuchuma na kisamvu anakwambia dawa ya tumbo dawa gani? Yule naye mganga yule mtu mwenye tumbo anatembea kama kila siku amekaa namna kama ana kisadura.
Hamna mganga mule ndani. Mimi nakwambia wamekaa na unyaunya wanazunguka huko. Wanatokea huko, wanatokea huko. Yule mwanaume alivyofika limewashuka shaa. Wanamkodolea macho namna hiyo. Yule baba acheki na mtu. Cha ajabu yule mwanaume hataki hata 50. Sasa we mganga gani hataki hela?
We.
Na yule mimi nakwambia yule atafaa kwa sababu wewe familia yenu haipendi nani mambo ya gharama gharama, nyewe wa pale. Umeelewa?
Sasa hapo huyu mganga anakuja kwenye zile nyayo za babangu. Maana babangu alikuwa anatibu, alikuwa hataki pesa. Waganga wa hapa wanashindwa kwa sababu wanataka pesa. Na tiba nzuri haitaki pesa, ni kuwasaidia watu.
Mimi sio mkaaji. Nafikiri ujumbe umefika. Nimegonga kwenye mshono. Nge, nimeshamaliza shughuli. Na washagari na teleza. Udogo wangu wewe, una baya.
Jamani, waganga natia aibu. Yaani mpaka mtu kutoka huko alikotoka aje atibu wagonjwa. Huyo vava vava. Kama namuona.
Machibya, baba yako amekuwa ni mtu hatari sana. Anatishia usalama wa watu, lakini anatishia mpaka amani za waganga. Anawapa watu maradhi, lakini baadaye anawatibia. Sijui unalifahamu hilo.
Baba, nafahamu kuhusu hilo. Macho huona, masikio husikia. Kwa hiyo kila kinachoendelea naweza kukiona na kukisikia pia. Nadhani natambua fika kwamba Vava ni baba yangu mzazi na wewe pia ni kaka yako. Sidhani kama naweza nikawa na maamuzi yote yale juu yake, isipokuwa wewe ndo mtu sahihi wa kuamua mimi nifanye nini.
Nadhani unafahamu ni namna gani nimeishi na wewe. Nimekuwa nikikufundisha vitu vingi sana, na kufundisha jinsi ya kutibu watu, lakini na busara za kuishi na watu. Kwa sasa nakutaka ukae mbali naye, maana endapo utaendelea kuungamana naye, mimi utasababisha nichukiwe na waganga wote, kwa sababu kama nakumbuka vema, nilikupokea wakiwa wengine hawahitaji mimi kuishi na wewe kwa yale ambayo uliyafanya kipindi mkiwa mjini. Kwa hiyo utakuwa umenigombanisha na waganga wenzangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, lakini napaswa utambue kwamba hilo kwako ni amri na sio ombi. Sipaswi kuungama na chochote kile kwa Vava, kwa sababu Vava ni mtu ambaye amesababisha matatizo makubwa sana kwangu, hali ya kuwa yeye ni baba yangu mzazi. Yeye ndio chanzo cha matatizo yote kutokea mpaka mama yangu kufariki na mimi kwenda kuteseka mjini.
Nafurahi kusikia hivyo, ila kwa sasa hata ukikutana naye njiani usikubali akuguse, usithubutu hata kupeana naye mkono.
Pole sana Dashi. Huwezi amini huko nje wanakijiji wengi sana wamezua tafaruku juu ya huyo mtoto. Wengi nasema mtoto ni wa Mwandola. Hivyo basi, ninachokushauri, zungumza na mume wako. Muone hili swala mnaliweka vipi. Ikibidi mweleze ukweli.
Kwanza asante. La pili ni kweli usemayo, lakini Dalima akaniambia nisiongee chochote kile kuhusu hichi, na hata mume wangu nisimwambie chochote kile.
Dashi, ukiendelea kulifumbia macho hili jambo, linaweza likaja likaleta shida kubwa sana. Hata kama Halima amekwambia, inabidi mfanye maamuzi nyinyi kama wazazi. Mume wako inabidi alitambue hili ili aweze kuchukua maamuzi bado mapema. Laiti kama hili jambo likiwa siri, basi litakuja kuzua mtafaruku mkubwa. Haitaangalia sheria wala mila, ila ambacho kitakachokuja kufuata wataangalia kwamba mtoto mwenye damu yake ni nani na ambaye atakayeweza kupatiwa, haitajalisha.
Sawa, nimekuelewa, lakini unavyoniona hapa mimi mwenyewe nishavurugwa, yaani hata sielewi. Kwanza mwili wangu hauko sawa, mume wangu yuko mbali na hajui chochote kinachoendelea huko, na watu huko nje wanazidi kunivuruga, yaani hata sielewi nifanye nini dadangu.
Ni bora ukamweleza mume wako huko aliko, ili mkaweza kuchukua hatua bado mapema.
Kwa sababu kama likiendelea kuvuma, wanakijiji hawataweza kulikalia kimya.
Nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa. Vipi mtoto anaendeleaje lakini?
Kama unavyomuona ametulia, anamsubiria baba yake.
Halima, yaani sisi wenzio tunahangaika kila siku, tunapanda na kushuka. Baada ya kusema uje tusaidiane kuwasaidia watu, wewe uko biza mambo yako. Tambua wewe ni mganga, jukumu lako la kwanza ni kuwasaidia watu na wala sio mambo mengine ambayo wewe umejiingiza nayo. Na nimesikia kwamba tayari ushamleta yule mwanamke nyumbani. Kwa nini unachukua maamuzi kama hayo?
Ni kweli. Nashukuru Mungu jambo langu limeenda salama na kila kitu kimeenda vizuri. Kwa sasa Lumena yuko nyumbani anamsubiri mume wangu. Lakini pia sikuwa busy kwa ajili ya hilo tu. Mke wa Mapombe amejifungua, kwa hiyo nilikuwa nashughulika na kule pia.
Ah, kumbe ni hilo. Basi sawa, lakini jitahidi sana kumsisitiza mume wako ili awahi kurudi, maana hii hali sio hali ya kawaida kwa sisi wenyewe hatuwezi. Anatakiwa kurudi mapema sana tuweze kushirikiana naye.
Ah, kwa hilo nikuondoe shaka. Najua wajibu wangu kama mke. Kwa hiyo mume wangu atarudi salama na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini nasikia chanzo cha haya matatizo yote hapa kijijini ni babake Machibya amekuja.
Ni kweli Vava ndo chanzo, lakini msijali, tutakabiliana naye, maana kwa fedheha ambayo ametutia hatuwezi kumwacha hivi hivi.
Sawa, haina shida kaka Makoko.
Basi sawa, wewe kamwangalie mzazi.
Kweli mimi nilipata na mashaka sana kwa vile naweseka, tusije tukampoteza.
Mapombe, katika maisha hautakiwi uwe na mambo mawili mawili, alafu ukawa ukijua kwamba yule ni binadamu, na dawa niliyoifanya mimi siyo ya uongo, kwa sababu nafanya kama sifanyi tena. Kaa ukijua pale alipo ndiyo anaonyeshwa kila kitu kuhusu familia yake pamoja na uzao wake. Kwa hiyo ulielewe pia kwamba yule ndiyo mkombozi wa baba yake. Acha pressure, kila kitu kitakwenda sawa. Niamini ndugu yangu.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe. Kwa kweli nilipata mashaka sana jinsi vile alivyo. Kwa kuwa umenithibitishia kuwa nasema ndugu zake na atakuwa sawa, acha mimi nikuachie wewe.
Nashukuru kwa kuwasikia hayo. Sijawahi kushindwa na kitu. Nikifanya nafanya kweli. Kikubwa tu ni kwamba wewe unatakiwa uwe na imani na ambacho tunafanya, kwa sababu sio utapeli, ni hali halisi. Tuko sawa?
Nimekuelewa.
Machibya mwanangu, mimi ni babako, na katika hii dunia hakuna mtoto mwenye baba wawili. Najua ndugu yangu Makoko amekujaza ujinga na kukuaminisha mimi ni mtu mbaya. Mimi sio mbaya hata kidogo. Nilipokuwa mjini nilihangaika sana kukutafuta, ila sikufanikiwa. Ila nimeshukuru kukuta huku. Kinachoniumiza zaidi ni ndugu yangu Makoko kulisisha uganga.
Mimi ndio ilikuwa natakiwa nikulisishe, lakini pia ukiweza kunisikiliza, mimi nina mali nyingi mjini za kuweza kukulisi na kuishi vizuri, na kama utanisikiliza na kuweza kunielewa, naomba unifate mimi.
Nimekusikia vizuri sana na tena kwa ufasaha, lakini huenda kuna kitu kimoja kwa umekosea. Wewe sio kunirithisha uganga, ulipaswa kunirithisha uchawi pamoja na ukaidi. Nadhani utakuwa umenielewa. Siwezi kuambatana nawe kwa chochote kile. Sifa uliyobakiza kwangu ni sifa moja tu ya wewe kuitwa baba, lakini sio sifa zingine. Yule asiyekuwa na mali, asiyekuwa na majumba, amenirithisha karama ya uganga ambayo itasaidia jamii inayonizunguka na maisha yangu pia. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sipo tayari kuambatana na wewe kwa chochote kile, na ninakuchukia, na ninakuchukia, na ninakuchukia tena.
Machibya, naona sasa umekuwa na kiburi na umefuata kiburi cha babako mdogo. Sasa utanijua mimi ni nani upande wa pili. Nitakuteketeza kwenye ulimwengu, upotee kwenye uso wa dunia.
Ah, utanipoteza eh? Utanipoteza. Safi. Hilo mimi hata sijali. Toka nimekuwa sijawahi pata malezi ya baba wala ya mama. Utakavyoamua wewe basi fanya, ila tambua na kuchukia.
Mandela ameondoka bila kusema chochote. Mimi siwezi kuondoka hapa kijijini bila kupata pesa zangu.
Sawa, mimi ninakuelewa kwa kile unachokisema, lakini ngoja kwanza tusubiri matatizo hapa kijijini yapungue, alafu ndo tutakuja kulitatua hilo la kwako. Alafu kitu kingine, siku zote subira yavuta heri.
Dada, nisamehe sana. Najua mimi ndo chanzo cha haya matatizo yote, yaani mpaka najuta kuja hapa kijijini.
Lucy mdogo wangu, wewe ondoa hofu. Unajua hapa duniani kila kinachotokea anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa hili mimi sina shida na wewe kabisa. Kuwa na amani mdogo wangu.
Ni muda sasa umepita tangu mambo yote yapite na wewe kufunga ndoa, lakini haukuja hata siku moja kunijulia hali yangu. Shida ilikuwa nini Halima?
Kantando, naomba unisamehe sana kwa sababu hapa katikati mambo yamekuwa mengi sana, lakini kubwa zaidi nahitaji msamaha mkubwa sana kutoka kwako kwa kufanya maamuzi pasipo kukushirikisha. Nimeamua kumwolea mume wangu mke wa pili. Nimeenda kwa waganga wa bahari, nimemaliza kila kitu, nimemwolea mume wangu Lumaina, na hivi ninavyozungumza na wewe, Lumaina yuko nyumbani kwangu.
Hilo nalifahamu, nalifahamu vizuri sana, lakini natambua kiu yako ya wewe kutaka kuviunganisha vijiji vyote hivi kuwa kitu kimoja, japo ni ngumu sana kulikamilisha hilo. Na kinachokuponza Halima ni hiyo huruma yako. Uangalie ni kipi cha kusaidia na kipi cha kuacha. Hivyo unatakiwa kuwa makini sana. Ndiyo maana haukuniona kumtuma mganga yoyote kuja kwako kukuita wala kukuambia kitu chochote, kwa sababu nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea.
Lakini Kantando, mimi sijafanya hivi kwa nia mbaya. Nimefanya hivi kwa sababu nimemwonea huruma yule binti. Alikuwa analia kila siku kwa sababu ya tofa, kila siku ya Mungu.
Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufanya haya yote. Nahitaji msamaha wenu. Japokuwa sikumshirikisha mtu yoyote. Sikukushirikisha wewe wala waganga wenzangu. Hata wifi yangu Sauda sikumshirikisha. Nahitaji msamaha wenu kwa sababu sikumshirikisha mganga yoyote. Hata wifi yangu Sauda mwenyewe sijamshirikisha.
Nimeshakusamea Halima kwa kila kitu, ndio maana tunazungumza hapa.
Nashukuru sana Kantanda. Lakini hapa kijijini sasa hivi kuna mambo mengi sana. Mwandola amekuja, anataka mtoto wake kutoka kwa mke wa Mapombe.
Hilo pia nalifahamu, lakini nacho kusisitiza, hakikisha Mapombe hapati hizi taarifa mpaka akamilishe kile ambacho nimemtuma.
Kwa hilo nikuondoe shaka Kantanda. Mimi wala sitamwambia Mapombe. Atakaporudi mwenyewe atakuta kila kitu nyumbani. Lakini kuna tatizo kubwa zaidi ukiachana na haya yote. Vava amekuja hapa kijijini na anawatia maradhi wanakijiji kiasi kwamba tunaonekana waganga hatuna uwezo wote wa kuwatibu hayo maradhi. Yaani anawatia maradhi alafu yeye mwenyewe ndo anawatibia. Sisi tukitaka kuwatibia dawa zetu hazifanyi kazi.
Halima, hata hilo la Vava pia nalijua.
Wewe unafahamu vipi?
Ina maana umesahau kuwa mimi ni mganga mkubwa kuliko wewe? Nina uwezo ya kuyaona yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja.
Vava aliuchoma mkoba wako. Sasa hii imenishangaza kidogo.
Sikiliza Halima, huyo Vava wala hata sikushughulishi, maana hata mimi na jambo kubwa nataka kulifanya. Hivyo basi wewe kaa kwa kutulia, kila kitu kitakuwa sawa. Maana hata mimi pia na hasira naye, japo najua kuwa waganga wote wamesema kwamba hizi taarifa za Vava mimi zisinifikie kwa sababu ni mtu wa maamuzi, ila kwa sasa naomba hata wewe wasijue kuwa mimi najua hili jambo la Vava. Sawa?
Hatukukuficha kwa nia mbaya, ila kutokana tu na afya yako ilikuwa sio nzuri, tukaona sio vyema kuja kukuletea mambo makubwa ikiwa sisi tupo. Lakini kwa kuwa kila kitu nakifahamu, mimi nashukuru sana, japokuwa natamani kumpigia Mapombe ili niongee na mume wangu na nijue amefikia wapi mpaka dakika hii.
Kuhusu Mapombe usimtafute kwa chochote, kwa sababu alilolifanya Mapombe nimemtuma mimi, na sio kwamba nilishindwa kufanya hicho kitu ambacho nimemwagiza aende huko. Hapana. Hivyo basi usimpigie simu, yupo salama, anakamilisha kazi ambayo nimemwagiza.
Sawa, nakushukuru kwa yote. Uwe na wakati mwema. Wacha mimi nikaendelee na majukumu mengine.
Na kwako pia Halima.
Abigaili, kwema?
Ni kwema, namshukuru Mungu. Unaona huu mguu hapa? Ninaenda kwa mwenyekiti, nimesikia kuna mganga mmoja mzuri sana. Sasa nitaji niende nikamchukue akanitengenezee nyumbani kwangu. Si unajua tena mambo ya hapa kijijini.
Abigaili, kama una shida, kwa nini tusiende nyumbani nikakusaidia nikakutibia?
Wewe ukanitibia mimi? Makoko ninakufahamu wewe ukanitibia mimi kweli? Hapana bwana. Wewe una uganga gani ulionao jamani wewe? Nyie sikiliza. Nyinyi kama kulogana, nyie loganeni nyie kwa nyinyi. Kwanza yaani wagonjwa kibao wamejaa pale. Mbona mmeshindwa kuwatibia? Uje ukanitibia mimi.
Abigaili, mzalau mwiba mguu wote tende. Leka kakengele. Acha dharau.
Acha wote hayo matende, hata kama ukiota kitu gani, acha wote, lakini sio kwa wewe Makoko. Uwezo ukanitibia ndugu yangu. Yaani wewe Makoko. Makoko nakujua mimi ukanitibia mimi. Ah bwana. Mpishe bwana. Ah.
Leo imefikia hatua tunadharauliwa kiasi hichi.
Za saizi kaka.
Salama.
Nasikia wewe ndio yule Masihi uliotumwa na Mungu kuja kuokoa hichi kijiji chetu. Kwanza nikupe hongera kakaangu. Yaani kiukweli umetukomboa sana sana. Yaani nimepata sifa zako, wewe ni fundi. Yaani ni gwiji la magwiji. Kiukweli mimi nakukaribisha tu sana hapa kijijini kwetu. Mimi naitwa Sauda, mimi ni dada yake na Tofa.
Oh, Sauda. Mimi naitwa Vava Milionea.
Nishaambiwa.
Kipindi nilikuwa mjini, mizimu yangu ilinionyesha kwamba nitakutana na familia hii na kuweza kuja kusaidia, sababu mko kwenye matatizo makubwa.
Asante na karibu sana.
Asante pia, lakini nimeona kaka yako yuko kwenye matatizo makubwa sana, na huko aliko anahangaikia swala la dawa, lakini mimi naweza nikampa dawa na akapona kabisa, sababu anahitaji kuwa mganga mkubwa, na mimi huyo msaada niko tayari kumpa.
Bwana Vava, mimi niseme tu asante. Yaani una moyo wa pekee yako kabisa. Nirudie tena, karibu sana kwenye kijiji chetu.
Ndiyo, nimekuja kwa ajili yenu, nahitaji kuwasaidia, lakini pia nikikuangalia katika hivi vijiji, wewe ni mwanamke mrembo sana, mpaka nikajiuliza huku kijijini panapatikanaje mwanamke yuko kama malaika. Sauda, labda nikwambie, wewe ni mwanamke unayenifaa, na kama hautojali, mimi niko tayari kukutolea pesa.
Asante kwanza, nashukuru. Nashukuru kwa sifa ulizonipa. Ila kuhusu kuja nyumbani, karibu, mlango uko wazi. Yaani mimi nipo tu, sina hata mahusiano.
Na kwa kuonyesha heshima yako ulivyo mrembo, nitaongea na mwenyekiti, ataleta posa.
Kweli Mungu amtupi mja wake. Yaani zawadi aliyokupangia Mungu unaweza kukutana nayo hata njiani. Yaani leo umeniambia kitu ambacho kimesuza sana moyo wangu. Baba, nakukaribisha nyumbani. Karibu sana. Leo Sauda nimepata mume. Yaani fanya haraka baba. Fanya haraka. Vava milionea. Misezi Vava.
Usijali kwa hilo, lakini nina kizawadi kidogo nataka nikupatie kwa ishara ya upendo.
Heshima yako mjomba Ntando.
Na kwako pia. Naona kwa sasa umestaarabika, umefanania kabisa na vijana wa vijiji vyetu, tofauti na mwanzo ulivyokuwa.
Asante sana mjomba Ntando. Waswahili wanasema ufutio wa penseli kadri unavyozidi kufuta ndivyo unavyozidi kuisha.
Ukiwa na maana gani?
Namaanisha kwamba mmekuwa mkinikanya na kunifundisha mambo mema, ndo haya yamepelekea mpaka sasa hivi niko hivi.
Hongera. Na kipi ambacho kimekuleta meno yangu ya mapumziko?
Samahani sana kwa usumbufu. Nilipokuwa katika pitapita zangu Nilikutana na baba yangu baba. Kuna maneno alidiriki kuniambia, ni maneno makali sana ambayo yamepelekea mimi kunikatisha tamaa, yenye vitisho ndani yake, akidai ya kwamba mimi niungane naye, na kama nikishindwa kuungana naye atapoteza uhai wangu kwa sababu nimemkataa kuwa ni baba yangu.
Ila hilo nalijua, lakini najua pia ni kwa nini watu wanajiuliza siku hizi sipatikani sana. Nipo huku kwenye maeneo yangu mengine ya kujidai, maeneo yangu ya mapumziko, nikijitibia kuimarisha afya yangu. Hivyo kuna jambo moja la msingi unapaswa kulijua, Machibya, usiogope kufa kwa sababu ya watu wengine, ikiwa tu unapigania haki, unapigania ukweli. Maisha yako hayana thamani kwa watu ambao wanakuzunguka. Na hii sio kwako tu. Haya mambo yameanza enzi na enzi za mababu zetu. Walijitoa kwa sababu ya watu wengine. Hivyo hauna haja kumwogopa baba yako kwa kile ambacho amekwambia, kwa sababu unapaswa kuwalinda na kuwatetea wanakijiji wa himaya yako. Sijui unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa mjomba Ntandu, na nafurahi sana kukutana na watu majasiri kama nyinyi, na imani hata babangu Makoko hangeweza kunitia moyo hivyo hivyo, lakini nikaona ni vyema nikutane na wewe ambaye uko juu zaidi yake.
Kijana wangu, naona umekuwa sasa, umebadilika kabisa, umekuwa kijana mwema, mstaarabu, na kuona kabisa umefanania na vijana wa vijiji vyetu. Na vipi kuhusu dada wako kupotea potea, umeshajifunza vizuri?
Aha. Naona umeamua sasa. Umeamua mpaka kujimilikisha mpaka mavazi yetu. Leo unaamua kuvaa mavazi yetu sisi. Hebu niambie, kimekuleta nini nyumbani kwangu?
Makoko, haya mavazi ni kama mavazi mengine, na mimi naruhusiwa kuyavaa. Alafu aliyenipa ruhusa ya kuvaa haya mavazi ni mwenyekiti wa kijiji chenu.
Haya, niambie, unataka nini nyumbani kwangu?
Mimi kufika hapa kwako ni kukupa onyo, sababu naona unaingilia njia zangu. Naomba achane na mambo yangu, niache nifanye ni kilichonileta.
Vava, mimi nakufahamu fika. Nakujua vizuri sana kuliko mtu yoyote hapa kijijini. Najua fika nini kilichokuleta na dhamira yako ni nini. Najua wewe ni kibaraka wa Mube, unashirikiana na Mube kufanya kila ovu linaloendelea hapa kijijini. Haya, niambie ni ipi dhamira yako?
Nisikilize, nakupa onyo. Sintojali kwamba wewe ni damu yangu. Umeshaamua kunisaliti. Toka nimefika hapa haujaonyesha ushirikiano wa aina yoyote.
Nisikize nikwambie Vava, kama ni swala la kusalitiana, mimi sijawahi kukusaliti wewe. Nilikuheshimu na kukuthamini kama kaka yangu, lakini uliuvunja undugu wangu, ukaiba mali zote za urithi, ukaniacha na hangaiko, akakimbilia mjini. Sina undugu tena na wewe, kwa kuwa umeshaamua kutangaza vita na mimi. Acha iwe vita. Leka leka Vava, leka tuzobona.
Makoko, wewe urachari umwana, urachari kumavyuneye. Sasa kaa mbali na mimi, nitakuangamiza.
Tegeza Vava, nsomba gukula gusa, lakini kama nubulozi nukuvula Makoko ntunshobola. Genda ukole chochote kilichogomba nukufyula maso nkibeba bifasuni mulyango.
Pombe. Unajua sitaki kujisifu kwa ambao nimeyafanya, lakini watu ambao wananijua wanajua mimi ni nani katika hiki kijiji. Alafu pia nahitaji nikupe zawadi. Kwa sababu tangu tumeishi siku mbili hizi nimeona ukarimu wako. Wewe ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo nisingependa uondoke peke yako bila kukupa zawadi yangu yoyote.
Samani,
Usijali.
naomba niongee na simu kidogo. Halo kaka.
Mapombe, vipi hali zenu huko?
Huku salama kabisa.
Sasa naomba mjitahidi sana, jitahidi sana muwahi.
Sawa, nimekuelewa. Ila sasa huku Tofa bado hajaamka. Akishaamka tayari sisi tutaanza safari.
Atakapokuwa ameamka tu, basi naomba mjitahidi sana muwahi, maana huku kuna matatizo mengi sana, kuna matatizo makubwa yametokea.
Sawa, tutafanya hivyo.
Halo Mapombe.
Sauda,
Vipi, mnaendeleaje huko?
sisi huku bado tunaendelea vizuri, ila Tofa aendelea kupata matibabu bado.
Basi sawa. Nilikuwa nimepiga simu ili niongee na kaka, nimpe taarifa. Huku kuna mganga kaja, yani mganga fundi. Yani ukisikia fundi, huyu mganga ni fundi. Maana kaja kwa muda wa siku 2 tu, katibu wagonjwa wote. Yani waganga waliokopo huku hawana chochote. Yani nasikia anatibu watu kama upepo. Kwa hiyo nimepiga simu hii ili kumpa taarifa kaka, kumwambia kwamba huyu mganga kwanza ni fundi afu ni mwalimu, anaweza taka wafundisha nyie, kwa sababu nyie kwanza hamna uganga wowote. Siku zote mpo hapa mnahangaika hangaika tu, hamwezi hata kutibu watu. Kwa ni bora mkaja mkafundishwa na huyu mganga, kwa sababu toka mmeenda huko hakuna mlichokifanya, yani hatuna taarifa zozote, yani mpo kimya tu. Kama mambo yameshindikana mrudi, kwa sababu mtu mkombozi kashapatikana, mrudi huku. Na mimi nimeongea naye, amesema anaweza kumpa kakaangu uwezo mkubwa na wakashirikiana wakafanya kazi. Kwani nilipiga simu umwambie kaka arudi huku, kwa sababu kuna mtu yupo anaweza kumsaidia, na mganga mwenyewe anaitwa Vava.
Sauda, naomba nisikilize. Huyo Vava mimi namfahamu kuliko unavyomfahamu, tena namjua sana kuliko wewe. Ningeomba tu uachane naye.
Hivi Mapombe, unajua nilipiga simu kwa ajili ya kuongea na kakaangu? Ni kiherehere chako tu kupokea simu. Alafu hivi unatafuta nini familia yangu? Kwa nini una vikwazo sana kwenye hii familia yetu? Hili jambo la familia yangu na huyo ni kakaangu mimi, na lazima mimi nimsaidie. Haya mambo ya wewe sijui nini na nini, sijui Vava sijui nini, wivu tu. Yaani mtu watu kaja anasaidia watu tayari mmeshaanza maneno. Oh, Vava namjua, unamjulia wapi wewe? Eh? Mbona una wivu sana wa maendeleo? Na nilipiga tu kutoa taarifa. Umwambie kaka kuwa Vava anataka kunitolea posa.
Sauda, hivi unajielewa kweli wewe? Wewe ni mtu gani? Mtu kaja juzi tu hapo kijijini, leo hii unataja kuoe. Unamjua vizuri wewe Vava?
Unajua nini wewe kuhusu mahusiano? Eh? Ndoa yako mwenyewe imekushinda. Na kuomba uniache. Na tena ukae mita 1 na mimi. Yaani mita 100 sikutaki nikuone. Yaani na kwenye familia yetu kwanza huko ulitumwa. Eh? Kuna mtu alikutuma kimbelembele chako. Umetoka hapo umeenda mjini kimbelembele, hujachaguliwa na mtu. Umetoka hapa umemchukua kakangu umempeleka huko. Kwanza na wasiwasi na wewe. Alafu kuna lingine ambalo sio kwa umuhimu sana. Mwandola kaja. Na anataka kifaranga chake.
Tola kaja.
Na mama kaja.
Mapombe. Mapombe. We Mapombe.